Jack Wilshere hatimaye ameona isiwe tabu, akiwa na umri wa miaka 30 ametangaza rasmi kustaafu kandanda hapo jana. Kupitia kurasa zake za mtandao wa kijamii, nyota huyo wa Uingereza anasema ndoto imetimia, hajutii kwa kile kilichotokea, ingawa anakiri mambo yalikuwa magumu sana kwa sababu majeraha yamekatisha kile ambacho yeye alikitamani kiweze kufika. Anachomshukuru Mwenyezi Mungu, kile ambacho alitamani sana kilifikia. Kuna sehemu moja ananukuliwa anasema kutoka kupiga mpira kwenye uwanda wa maua nyumbani kwao hadi kucheza mpira akiwa amevaa jezi ya timu ya taifa England, tena kwenye uwanja mkubwa wa Wembley, kucheza kwenye klabu kubwa ya Arsenal, kitu ambacho hakutarajia. Aliamini labda wakati anapiga mpira nyumbani tu kwenye maua angeishia kucheza mpira shuleni ambako alikuwa na ndoto kubwa ya kielimu, lakini neema ya Mwenyezi Mungu ikamfikisha huko alikofika. Na hapo unapomwona anaugulia majeraha. Alipokuwa Arsenal, changamoto za majeraha ndipo zilipoanza, akaenda West Ham, akaenda Bournemouth, akaenda hadi Denmark kusukuma kandanda. Kijana wa miaka 30 anaamua isiwe tabu.
Jack Wilshere, Super Wilshere, na nukuu Joseph Pep Guardiola wakati Jack Wilshere yuko kwenye peak 2012 kama sijakosea, wakati Arsenal wanacheza 11 12, wakati Arsenal wanacheza na Barcelona, na alimtabiria makubwa, alisema ni miongoni mwa wachezaji watakuja kufanya kuwa wachezaji wakubwa sana katika miaka inayofuata, na talenti yake ilikuwa ni ya kipekee.
Ngoja angalia hii picha, nadhani Steve ataweka hapo, tumetuiona ile anaugulia majeraha. Muona hii picha inasikitisha sana.
Yes, inasikitisha mno na
Yeah, inasikitisha mno kwa Jack Wilshere ambaye hata mimi nilikuwa naamini kwamba kuna uwezekano Maradona mpya wa Kiingereza.
yes, kwa sababu makocha wengi wanaojua football na wanaojua kuidentify talent,
Kugundua, kubaini zile vipaji.
kubaini talent, akiwemo mzee Arsene Wenger pamoja na Pep Guardiola walisha bainisha wazi kwamba ni mchezaji mwenye kiwango cha juu.
Yes, Professor Arsene Wenger, yes. Yeah.
Sema changamoto kubwa wakati mzee, unajua mzee Wenger ni miongoni mwa wachezaji wa mameneja ambao katika prime yao walikuwa wanasifika sana kwa malezi. Yaani ukipita kwenye malezi yake lazima utakuwa bora. Sasa katika malezi ambayo mzee alikuwa anamlea Jack Wilshere, changamoto kubwa ilikuwa mitindo ya kimaisha.
Yes.
Kuna situation ilikuwa sijui sigara, mitindo ya kimaisha pia ilichangia kwa kiasi kikubwa yeye asiende kwenye soka, asikue zaidi ya pale.
Zile za Kiingereza zile.
Ukiacha na majeraha, kwa asilimia kubwa pia mitindo ya kimaisha yanakuja injury. Owen Hargreaves unamkumbuka, Bayern Munich, Man United, talent, uwezo, lakini akastaafu mapema kutokana na changamoto ya majeraha. Kwa hiyo wakati mwingine hata mitindo ya kimaisha pia inapelekea hizo injury ambazo ni unnecessary, ambazo zinapelekea hata wewe usicheze mpira katika level yako ya juu. Ndio maana mnashauriwa ama wachezaji wanashauriwa sana kubadilisha mitindo ya kimaisha. Mathalan utamsikia makocha wengi ambao wanajua vipaji na wanafahamu jinsi ya kuwakuza wachezaji. Msikie Erik ten Hag, sheria tano zianzisha Man United, amezungumzia issue ya unywaji wa pombe wakati wa unakaribia mechi na sheria zingine nyingi, masharti ya kula.
Yes, Erik ten Hag. Na amewapa pia hata masharti ya kula, sehemu za kula.
Hiyo yote mitindo ya kimaisha, kwamba eti Luke Shaw ana mpishi wake binafsi. Hapana, mpishi wa timu anapika chakula, tunakula wote Carrington kwa pamoja as a team. Kwa hiyo mitindo ya kimaisha pia inaathiri performance ya wachezaji ndani ya kiwanja na pia inapelekea injury. Na wengine wachezaji ambao wanashutumiwa sana kuwa na mitindo mibaya ya kimaisha ni Ousmane Dembele ambaye pia anapata majeraha ya mara kwa mara na anatambulika kuwa ni mchezaji pia mwenye talent kubwa, lakini mitindo yake ya kimaisha toka akiwa Borussia Dortmund na hata akiwa timu ya taifa ya German, timu yake ya taifa, makocha ya Ufaransa kumradhi, makocha wake wengi wamemshutumu na wakimlaumu kutokana na mitindo yake ya kimaisha.
Ya Ufaransa.
Kwa hiyo Jack Wilshere pia mitindo yake ya kimaisha pia ndio imepelekea yeye mpira wake kutamatika mapema. Nashukuru Mungu Arsenal wamempa heshima, wanampa nafasi ya kuwa kocha kwenye timu ya vijana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ashukuru Mungu, na inawezekana alikuwa mchezaji mbovu kutokana na mitindo yake ya kimaisha, lakini akaja kuwa kocha bora siku zijazo.
Akaja kuwa kocha bora. Yeah. Huwezi amini.
Yes.
Na jana ukisoma ile taarifa ambayo alikuwa amepost kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii inahuzunisha sana. Ni mtu ambaye nadhani amejutia kile ambacho kilitokea.
Sana. Hata mimi imeniuma mno. Sana amekifanya.
Pale aliposema nafurahi kuona ndoto imetimia, lakini imekuwa hali ngumu sana.
Imetimia. Lakini sio kwa ukubwa wake. Yeah, of course. Yani ni kweli kabisa.
Yeah.
Ndoto imetimia, lakini imekuwa hali ngumu sana.
Ni kweli kabisa, yeah. Na atawakumbuka wengi. Kwa mfano ukipata fursa, nitashare nawe hicho kitabu cha mzee Arsene Wenger, My Life in White and Red.
Naam.
Yeye alikuwa anasema kwamba malezi kwake ilikuwa ni jambo la msingi, lakini sio malezi. Alikuwa anasema wachezaji walikuwa kama mizimu kwenye maisha yake. Mizimu. Sasa mizimu kivipi? Kwamba akilala anaota wachezaji, yupi ananisumbua, yupi abaki, yupi aende, yupi ana changamoto zipi, yupi ana faida ipi, amsaidie vipi. Kwa hiyo maisha yake yote yalikuwa hivyo, na miongoni mwa sehemu ya maisha yake ni wachezaji wakiwemo hao kina Jack Wilshere. Kwa hiyo hata makocha wengi, wakufunzi wengi wamejaribu kuelezea changamoto na siri ambazo zilikuwa, yani siri ambazo zimejificha, wengine tulikuwa hatuzifahamu, lakini kupitia vitabu vyao wamejaribu kuandika vitu vingi ambavyo sisi hatuvifahamu. Pengine katika ule mizimu ambao ilikuwa inamsumbua mzee Arsene Wenger ni hao kina Jack Wilshere ambao walikuwa vijana wake na ni miongoni mwa watu ambao kwa mzee Wenger akiwakemea kila kukicha. Kwa hiyo bwana mdogo hiyo imekuwa mtihani. Wachezaji wa Kiingereza bwana, maisha yao yanamalizika mapema kule soka. Hata Rooney.
Sana sana.
Kwa mimi Rooney of course ameperform toka akiwa na miaka 18 peak.
Yeah. Miaka 16.
Miaka 16 kwa akiwa Everton kwenye piki kubwa hadi anafika miaka 29, lakini mpira wake umetamatika mapema sana.
Akiwa Everton, yes. Yeah.
Waingereza wengi pia mitindo yake maisha